Karibu sana ndugu mpenzi msikilizaji, mimi ni daktari wako wa mapenzi nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki. Karibu kwa mara nyingine leo nakuletea somo zuri sana. Utamjuaje asiyekupenda? Utamjuaje mpenzi ambaye yeye akupendi wewe unampenda? Karibu katika somo letu la leo na daktari wako wa mapenzi. Katika safari ya mapenzi kati ya watu wawili wanaopendana, siku zote huanza kwa mmoja kati yao, hasa kwa upande wa mwanamume, mara nyingi kuonyesha nia yake na kuonyesha kwamba anampenda msichana. Ingawa katika wakati huu tulionao sasa ni mambo yamebadilika kidogo. Wapo pia wanawake umtamkia mwanamume kwamba nakupenda. Hiyo hali ipo kwa sababu dunia sasa hivi imekwisha badilika. Mara zote matarajio ya mtu yeyote yule anayemfikishia ujumbe mwenza wake ambaye yeye kusudi lake ni kumpenda, huwa tumaini lake kubwa ni kukubaliwa ombi lake. Hiyo ndiyo kawaida. Haijalishi kwa mfano msichana ambaye anaonyesha dalili za kumpenda mvulana, matarajio yake makubwa kwamba mvulana huyo atakapokaa tu kwenye leli nzuri, kwa maana atakuwa atamkubalia ombi lake. Basi vivyo hivyo kwa upande wa mwanamume, mwanamume anapomwona mwanamke na amempenda, basi atapeleka maneno yake kwa maana ya kumtongoza, lakini lengo lake kubwa kabisa kwa asilimia zote, matarajio yake, anajua kabisa mimi lazima nikubaliwe katika hili ambalo ni mile nililolikusudia. Lakini kuna vitu ambavyo hatujui kabisa. Watu wengi hawajui kwamba unapomtongoza msichana ama msichana unapoonyesha dalili za kumpenda mvulana, unajua wasichana wengi hamtongozi, ila mnaonyesha saini zile ambazo zinamfanya mvulana akuone kwamba unampenda, lakini hatujui kwamba wakati mwingine zile saini zako ama ombi lako linaweza lisikubaliwe. Lakini mara nyingi watu hilo jambo huwa hatuliweki katika akili yetu. Sisi mara nyingi matumaini yetu ni kukubaliwa tu na si vinginevyo. Kwa hiyo wakati mwingine hali hii hatuijui kujua kwamba huyu kweli mimi nimempenda, lakini yeye je, ananipenda? Na mwanamke vile vile akionyesha wewe dalili za kukupenda, yeye aonyeshi kwamba hutomkubalia, hapana. Yeye asilimia zake ni kwamba lazima nikubaliwe. Na vivyo hivyo kwa mpande wa mvulana. Hapa mimi nawazungumzia watu tofauti tofauti wanaotaka kuingia katika mahusiano yale ya serious, kwa sababu unaweza kumtongoza mwanamke ukiwa na lengo la kuanzisha naye mahusiano ambaye baadaye utaingia kwenye hatua ya uchumba, hatimaye utafika katika ndoa. Unaweza kuanza kumwonyesha mwanamke ama mwanamume kwamba unampenda, ishara fulani hivi za mapenzi, yaani umetokea kumpenda, moyo wako unamuhitaji awe wako, mjenge familia. Bila shaka majibu tayari unakuwa nayo kwamba lazima atakubali tu, hata kama utazungusha ama atakuzungusha, lakini mwisho atakubali. Hilo ndilo ambalo wewe unalifikiria sana sana. Kwa nini labda unafikiria hivyo? Lakini huwa ufikirii kabisa kujua kwamba ikitokea amenikataa itakuwaje? Ikitokea amenikataa itakuwaje? Lazima utambue kwamba si kila ombi linaweza kukubaliwa. Wakati mwingine kila mtu ana sababu zake, labda hayupo tayari kuingia kwenye mahusiano na wewe, lakini wavulana wengi ama wasichana wengi hawajui hilo, na mwisho wake ndiyo tunakuja kuingia katika sehemu ambayo ngumu kweli kweli katika mahusiano. Tayari ushaubwaga moyo sehemu, kumbe utakiwi. Tayari ushalegeza kila kitu chako, kumbe wewe hautakiwi. Utafanya kile unachoweza, lakini moyo wake yeye yule ambaye wewe unampenda haupo tayari kabisa. Sasa nikuambie jambo moja tu, utajuaje kama hayuko tayari Kuingia kwenye mahusiano na wewe. Basi nikwambie jambo moja, ngoja tuangalie vitu ambavyo vitakuwezesha kutambua kwamba huyu mtu hayupo na mimi kabisa. Yaani mimi napambana nitakavyopambana, lakini yeye hayupo. Sijui unanielewa vizuri. Sasa tuanze kuangalia kabisa kwamba huyu mtu anaonyesha saini gani ambazo zitanifanya kunionyesha kwamba mimi sio chaguo lake. Kuna saini nyingi, ndugu mpenzi msikilizaji, lakini mimi leo nitakupa saini kama sio tano ama sita ambazo zitakusaidia na utambue kabisa mimi huyu anipendi ila mimi nampenda, au msichana huyo mwanamume unamtaka wewe, yeye akupendi lakini wewe unampenda. Sasa tuangalie dalili ambazo ukiziona hakuna sababu ya kuendelea kung'ang'ania ama kung'ang'aniza penzi, utakuwa unapoteza muda wako tu na kuutesa moyo wako bure. Dalili ya kwanza, mtu yoyote ambaye umemwonyesha saini za wewe kumpenda, labda mkawa mnawasiliana vizuri, yeye mara nyingi aishiwi visingizio. Huyo mtu aishiwi visingizio hata kidogo. Yaani ukiona kila unapopanga kukutana naye anatoa visingizio, hiyo ni dalili mbaya sana. Umeshamwambia kilichomo ndani ya moyo wako, hajakupa majibu yanayotosheleza, yanayoeleweka. Lakini mkipanga mtoke, labda mfanye mazungumzo, iwe ni muda wa kula chakula cha mchana au chakula cha jioni au matembezi tu ya kawaida, basi yeye siku zote anaonyesha dakika za mwisho kabisa anakwambia, oh, mimi nina udhuru leo, mimi hapana, bibi kaja, sijui. Yani visingizio vinakuwa vingi sana. Kwa hiyo hii ni dalili mbaya sana kuonyesha kwamba huyu mtu hana nia na wewe. Leo atakwambia hajisikii vizuri, lakini kesho atakwambia ana kazi nyingi. Siku nyingine atakwambia ili mimi leo nasikia kama kichwa kinauma. Na ukiona hali hii inazidi kila siku, anatoa sababu za kutoonana na wewe, unatakiwa ujiongeze wewe mwenyewe, ujue kwamba huyu hataki kuwa na mimi kimapenzi ila anashindwa tu namna ya yeye kukwambia. Kwa hali hii hutokea sana katika mahusiano, ama mtu ambaye anataka kuanzisha mahusiano, utakuta mtu anamfuatilia mtu lakini mtu mara anampa hiki, mara anamuongopea, mara anafanya hivi, lakini dalili nyingi anazionyesha kwamba hataki. Sasa hapa mbele yake kunakuwa na shida ambayo huenda ikatokea. Wakati mwingine akiona ni kero sana, anaweza akakukubalia, lakini hayupo na wewe. Atakapoona amefanikisha jambo lake, atakuchukulia tu pesa zako, atafanya tu yake, baadaye utajikuta upo njia panda na moyo wako utaumia. Dalili ya pili, anasisitiza kuhusu urafiki wa kawaida. Mtu ukimwona una nia naye katika mahusiano na mwisho wake muwe mke na mume, alafu yeye wakati unamtongoza au wakati unamwonyesha dalili kwa upande wa mwanamke au mwanamume unamtongoza yule mwanamke, yeye mara nyingi anasisitiza muwe marafiki wa kawaida na sio marafiki wa kimapenzi. Hii ni dalili ya pili ambayo inaonyesha kwamba huyu mtu kwa kweli hana nia na wewe. Yeye hataki habari ya kuitwa baby, honey, hataki kabisa. Na kitendo cha kutaka kuwa wewe yule awe mchumba wako, yeye hilo halitaki kabisa. Mara nyingi anasisitiza kuhusu urafiki wa kawaida, yani muwe marafiki tu ambao kama kaka na dada ambao mnasalimiana, mnaonana tu kusalimiana, hakuna maswala ya mahusiano. Ukiona mara kwa mara anasisitiza kwamba anataka muwe marafiki wa kawaida, anakuita majina kama rafiki yake ama kaka, ama unaweza ukamwita dada kwa mfano na kadhalika. Hata pale unapojituma kabisa kuhangaika kumtumia meseji au ujumbe wa kimapenzi basi yeye hayuko tayari kukujibu kwa wakati, basi ujue huyo sio riziki yako. Anajaribu kukufikishia ujumbe kwa matendo hayo ambayo yeye anakufanyia, lakini wewe umuelewi. Kwa hiyo huyu kwa kweli achana naye tu, usipoteze muda wako, kwani unaweza ukajiharibia na maisha yako yakayumba zaidi na zaidi.
Nimekwambia dalili ya kwanza, aishiwi visingizio. Ukishaona mtu unamhitaji ufanye naye maisha, lakini yeye aishiwi visingizio vya excuse, mara oh, mi leo nipo, mara leo bibi kaja, mara kesho, sijui, yani mambo yanakuwa mengi, basi ujue afai. Na nyingine, dalili ya pili nimekwambia anasisitiza kuhusu urafiki wa kawaida. Yeye mara nyingi anasisitiza urafiki wa kawaida, hataki urafiki wa kimapenzi yeye. Basi ujue ukimwona mwanamke wa aina hiyo ama mwanamume wa aina hiyo, basi ujue ana tageti kabisa za kuwa na wewe na afikirii kabisa, yani yeye mara nyingi hufikiria maisha yake. Dalili ya tatu ambayo, ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu hapa Dr. Mengi au daktari wa mapenzi, dalili ya tatu, hataki mgusane. Hapa unaweza ukajiuliza kwa nini labda hataki mgusane? Yaani ni kwa kawaida tu kwa watu wanaopendana kiukweli, hushikana mikono, hugusana sehemu mbalimbali, hata za kawaida tu, ukiachana zile za asili. La wakati mwingine ukisiana au ukiona apendi mambo haya, hataki umguse, hataki umkisi kabisa, umshike hata mkono wake, hataki umguse sehemu yoyote ya mwili wake, apendi umsogelee hata kidogo. Inapotokea wewe unamgusa kwa bahati mbaya tu, haoneshi kuguswa kihisia, yani kwamba nimeguswa na mpenzi wangu, basi tambua kwamba mawazo yake hayapo kwako, yani hayapo kwako kabisa mawazo yake mtu huyu. Kwa hiyo ukimwona mtu hataki kushirikiana na wewe katika mwili wake, kwa mfano wewe kweli umemtongoza na pengine kakujibu tu sawa, lakini hataki ile kuonyesha labda ukimshika mkono apendi, ukitaka kumkumbatia labda hataki, basi huyu mtu ujue tayari yeye hana nia na wewe, yani huyu sio chaguo lake, wewe sio chaguo lake, kwa maana wewe unalazimisha, ila yeye anajaribu kuonyesha njia ambazo za kukukataa, ila wewe hutaki kumuelewa kwamba huyu mwenzangu anitaki. Sijui unanielewa vizuri hapo, mpenzi msikilizaji wa Dr. Mengi. Hali hii kwa kweli inatokea kwa watu wengi sana. Hali hii inatokea kwa watu wengi wengi kweli kweli. Utakuta mtu wakati mwingine mwanamke hata kama kamuoa kabisa, lakini hapendi atembee naye pamoja, washikane mikono, hapendi kuonyesha kwamba rafiki zake huyu mume wangu, hapendi. Basi ujue hapa huyu mtu kaolewa tu kwa shida zake, labda wewe una kipato ama hali yako ya kimaisha nzuri, ama kutokana tu kakosa mume kakaa na wewe, lakini jua kwamba huyu ana hisia na wewe, anaishiishi tu. Na jambo la nne, anakujibu kwa mkato. Ukiona dalili kwamba unajibiwa kwa mkato, yani kila kitu unachokiuliza ama unachokisema wewe ujibiwi kwa urefu, ujibiwi kwa mahaba, yani wewe unajibiwa kwa mkato, basi ujue huyu mtu ana mapenzi na wewe kabisa kabisa, ana mapenzi na wewe. Anakujibu vipi? Kwa mfano, unapotokea kumpenda mtu ni kawaida kupenda kuwasiliana naye mara kwa mara. Hii ni kawaida. Mtu unapompenda mtu mara nyingi huwasiliana naye mara kwa mara. Unataka kujua yuko wapi, anafanya nini kwa wakati huo, amekula nini, au siku yake inaendaje. Hilo ni jambo muhimu kabisa kabisa. Ukimpenda mtu basi hivyo vitu unatakiwa unavifanya mara kwa mara. Basi ukiona majibu yake ni yale yale tu shortcut, oh, kama nipo, oh, sawa, yani jibu lake poa tu, sawa bwana, vipi sasa, uko wapi? Ah, niko poa. Uko wapi? Nyumbani. Uko wapi? Niko nyumbani. Sasa kuhusu vipi ile issue? Poa. Yani hataki kukujibu kwa urefu wala kwa mahaba, basi ujue huyu mtu basi ana shida kidogo. Mara ukipiga simu wewe ndio unakuwa mwongeaji tu. Yaani wewe unafanya muonge, ukishapiga simu akishapokea ni wewe ndio kila kitu unaongea wewe, unasema wewe, unacheka mwenyewe, basi aonyeshi ushirikiano wowote, ushirikiano wowote aonyeshi huyu mtu, basi jua kabisa huyu mtu ana nia na wewe. Yaani ana nia na wewe. Wewe unapiga simu, halo, vipi, mambo vipi? Yaani unamjulia wewe hali tu, yeye anajibu sawa, mzima, ndio, ndio. Yaani aonyeshi ushirikiano wa mazungumzo yenu, basi ujue huyu mtu hayupo na wewe kabisa, akupendi. Kwa hiyo ukiona mtu anakujibu kwa mkato, basi ujue huyu kwa kifupi hakupendi. Haijalishi unataka kuanza naye mahusiano, lakini hata kama uko naye katika mahusiano, ukiona mikato mikato mingi na hakuna sababu yoyote, basi ujue huyu mtu hayuko na wewe kabisa. Jambo la mwisho na la tano, huyu mtu mara nyingi hataki mtu yeyote akujue. Haijalishi huyo mtu wa upande wako au haijalishi huyo mtu ni wa wapi. Kwa mfano, yeye mara nyingi hataki ajue mahusiano yenu yanaendaje. Yaani hataki mtu mwingine ajue kwamba wewe unataka kuwa na mahusiano na yeye au wewe una mahusiano na yeye. Ukiona mtu mahusiano yake anayaficha, basi ujue huyo ambaye yupo kwenye mahusiano yake hampendi. Ukimwona mtu hataki mtu yoyote akujue wewe na hataki mtu yoyote ajue mahusiano yenu, basi ujue huyu mtu hakupendi. Kwa mfano, unapompenda mtu kwa kawaida, utapenda watu wako wa karibu wamjue na yeye awajue. Halikadhalika kama amekupenda pia, hata kama bado hamjaingia kwenye uhusiano rasmi, atapenda kukutambulisha kwa watu wake wa karibu. Ukiona hataki watu wake wa karibu wakujue, unapaswa kuwa na walakini, kwa sababu huyu mtu hakupendi wewe, hapendi kukaa karibu na wewe. Ukimwona huyu mtu basi ujue hakupendi. Hapendi watu wengine wajue kwamba mna mawasiliano, basi ujue huyu mtu hakupendi. Hiyo ni dalili kwamba hana mpango wa kuwa na wewe. Kwa hiyo ukiona dalili hizi, ndugu mpenzi msikilizaji wa Daktari Mengi, ukiona dalili hizi basi ujue kabisa kabisa upo katika wakati mgumu. Huo umeanzisha mahusiano ama unataraji kuyaanzisha, basi ukishaona kuna dalili hizi, basi ujue mahusiano hayo ambayo wewe unataka kuyaanzisha kwa kweli yatakuwa si mazuri, kwa sababu huyu mtu anakuonyesha mambo ambayo hayatakiwi kuonyeshwa kwa mtu ambaye unamtarajia kuwa mpenzi wako. Ndugu mpenzi msikilizaji, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapo zi-upload, kwa sababu tunajifunza mambo mengi sana kuhusu mahusiano yetu, kuhusu ndoa zetu na kuhusu kila kitu ambacho kinahusiana na mahusiano. Sasa nijaribu kukueleza. Tumejifunza mambo ambayo ukiyaona hayo basi ujue huyo mtu hakutaki na huyo mtu anaona kabisa wewe sio chaguo lake. Sasa kinyume chake ni nini? Kinyume chake kwamba mtu ambaye anakupenda mara nyingi anakuwa hana visingizio. Yaani visingizio, kama unataka kuonana na yeye basi yuko tayari kuahirisha kitu kingine na akaonana na wewe kwa wakati kabisa. Huyu mtu ukimwona haonyeshi visingizio kwa kuona kwamba labda niko busy sana ama niko hivyo, atajaribu hata kuondoa ule ubize wake kuhakikisha kwamba anakutana na wewe katika jambo ambalo nataka kulizungumza. Huyu mtu ambaye haonyeshi visingizio vibaya vya kutoonana na wewe kila unapomhitaji, basi ujue huyu mtu ana dhamira ya dhati. Hii ni kinyume cha yule ambaye haonyeshi dhamira ya dhati. Na kule katika mtu ambaye hakupendi, tumeona anasisitiza kuwa na urafiki wa kawaida. Mtu ambaye hakupendi anasisitiza kuwa na urafiki wa kawaida. Sasa kinyume chake, mtu anayekupenda urafiki wa kawaida mara haupendi, anapenda urafiki ambao una mahusiano ndani yake. Mtu anayekupenda yeye mara nyingi, ambaye wewe ni chaguo lake, basi yeye mara nyingi anasisitiza urafiki wa mahusiano, kwa maana anakupenda ndani ya moyo wake na anahitaji mahusiano mazuri kwako, ili mradi apate kufanikiwa na ili mradi mfikie malengo yenu. Huyu ni mtu ambaye yeye mara nyingi anaonyesha upendo kwako. Anapenda urafiki ambao unakuwa karibu zaidi. Anapenda sana mtu kama huyu, kwani huyu ni mtu ambaye sasa huyu ndio chaguo lako, kwa maana huyu anaonyesha msisitizo kwamba anakupenda na hana tatizo lolote. Mtu anayekupenda, yani kinyume chake na yule ambaye wewe sio chaguo lake, yani hakupendi, Kule katika mtu asiyekupenda tumeona hataki mgusane. Sasa kinyume chake, mtu anayekupenda mara nyingi hupenda kugusana na wewe. Kwa mfano mnakwenda sehemu, basi mara nyingi hupenda kushikana mikono na wewe. Anapenda kuchukua mkono wako akakushika ili safari yenu mkaenda. Kwa huyu mtu kwa kifupi anapenda sana. Yaani huyu mtu anapenda mgusane, anapenda kukushika mkono, mara akikuona mmekutana anakukumbatia, anakukisi, mmekutana basi anapenda kukusogelea, na wakati mwingine anapenda kukugusa, na wakati mwingine anapenda tu kuonyesha hisia zake za mapenzi ya kuwa na wewe. Hujua huyu mtu kiukweli kabisa anakupenda, na huyu mtu ni mtu ambaye anasisitiza sana mapenzi. Sasa hii ni kinyume cha yule ambaye hakupendi. Mtu anakupenda, kule tumeona mtu ambaye hakupendi anakujibu kwa mkato. Mtu anayekupenda sasa inakuwa ni tofauti kidogo. Mtu anayekupenda hapendi kukujibu kwa mkato. Mtu anayekupenda anapenda kukujibu kwa majibu ya kuridhisha. Yaani majibu ambayo atakujibu mtu anayekupenda lazima anahakikisha kwamba wewe unaridhika. Kwa mfano, unaweza ukamuuliza swali la kawaida tu, atakujibu vizuri mpaka hakikishe umemwelewa, na hawezi kukujibu kwa mkato. Na wakati mwingine ukimpigia simu, basi mtafurahi wote, mtacheka wote, mkizungumza mapenzi yatakuwa ya mahaba, yatakuwa mazuri mapenzi, yatakuwa maneno mazuri yenye kuridhisha na kuonyesha kwamba yeye anakujali. Huyu mtu anakujibu kwa uzuri kabisa. Basi ukiona mtu huyu anakujibu kwa uzuri, basi huyu ujue ana dhamira na wewe, hana tatizo lolote. Kule tuliona mtu asiyekupenda hataki mtu yoyote akujue wewe katika mahusiano, kwa upande wa ndugu zake ama marafiki zake ama mtu yoyote yule, hataki ajue kama wewe unamtaka au mnakaribia kuwa katika mahusiano. Ujue huyu mtu hakupendi. Lakini anayekupenda sasa, ye mara nyingi anaonyesha hali hizi nzuri kabisa kwako. Kwa maana anayekupenda atatamani akutambulishe kwa dada zake kama mwanamke, kama mwanamume pia atakutambulisha kwa dada zake, kwa ndugu zake, ili mradi mujulikane kwamba nyinyi ni wapenzi. Basi ujue huyu mtu anakupenda. Ataenda kwa ndugu zake kusema jamani, huyu ndo mke wangu mtarajiwa. Ama kama mwanamke ataenda kwa rafiki zake, jamani, huyu ndio husband wangu to be, huyu ni mume wangu mtarajiwa. Ataonyesha msisitizo. Basi ujue huyo mtu anakupenda na hana shaka, na popote pale yuko tayari kukutetea. Huyu ni mtu ambaye yeye anakupenda. Ndugu mpenzi msikilizaji, kama nilivyosema, hii ni Mengi Simulizi. Leo tumejifunza kuona dalili kwamba za kuonyesha mtu ambaye yeye hakuhitaji, kwa wale ambao wanataka kuanza mahusiano. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukawa huko ndani ya mahusiano, ila yale mahusiano yanakuwa ni ya kujiingiza tu kwa kweli, yani mwenyewe anafanya mahusiano tu kwa sababu aidha amekaa siku nyingi ana mwanamume, au aidha amekaa siku nyingi ana mwanamke, au aidha amejikuta tu amefanya tu kwa sababu ya shida zake. Kwa hiyo ukiona hivi, basi huyu mtu akupendi, na nilikwambia kule mwanzo kwamba huyu mtu atakuonyesha vitu vingi ambaye aishiwi visingizio. Nimesema hataki muwe marafiki kwa uzuri kabisa, yani hataki muwe wapenzi, anataka urafiki wa kawaida tu. Nimekwambia hataki mgusane mara nyingi, na hataki, anakujibu kwa mkato mkato tu, na hataki ujulikane kwamba nyinyi mna mahusiano. Sasa ndugu mpenzi msikilizaji, katika somo letu la leo nadhani utakuwa umejifunza kitu kwa wewe ambaye unataka kuanzisha mahusiano ama upo ndani ya mahusiano. Hizi ni dalili ambazo mara nyingi hutokea sana kwa watu ambao wanakuwa ndani ya mahusiano, na wakati mwingine watu ambao wanataka kuanzisha mahusiano. Sasa ukiona hali hizi zinakutokea mara nyingi ambazo hapa nimekufundisha, basi si mbaya, unaweza ukanitaka ushauri Nambari yangu ya WhatsApp ni 0712 17 69 10. Utanicheki kwenye WhatsApp, utaniuliza swali lako, then mimi nitakujibu swali lako vizuri, na nikipata wasaha, kwa sababu unaweza ukatuma WhatsApp na wakati mwingine niko busy, labda na rekodi ama niko busy na masomo, kwa hiyo nafundisha, labda niko busy. Kwa hiyo baadaye nikiingia nitakuona na nitakujibu. Na kama una changamoto yoyote ya ndoa yako, una changamoto ya mahusiano yako ambayo wewe matarajio yako ni kupata ndoa na unamuona jamaa yuko tofauti, basi utaniambia dalili zake na nini, mimi nitakupa jibu la saikolojia hapa kwamba ukiona mtu yuko namna hiyo mfanyie haya haya. Kama utaona bado, basi ujue huyo mtu ana nia na wewe, na wewe pia unatakiwa ubadilike ili uangalie maisha yako. Mapenzi yanaumiza, mapenzi yana mambo mengi, na hakuna kitu kibaya kama kukosea kupata mpenzi. Unajua, kukosea kupata mpenzi ni jambo zito sana. Wakati mwingine watu wengi hawajui kwa nini nazungumza maneno haya. Kukosea kupata mpenzi ni sawasawa na mtu ambaye alikosea kujenga msingi wa nyumba, kwa maana nyumba haiwezi kuwa imara. Kwa hiyo ukikosea kupata mpenzi, kwa maana utajikuta kila siku unabadilisha wanamume, kila siku unabadilisha wanawake, kila siku unaishi auishi kwa raha. Kila siku unakuwa ni mtu wewe wa kufumania, kila siku ni mtu wa magomvi tu, kila siku ni mtu ambaye wewe yani da ni changamoto tu kila siku. Kwa hiyo ukiona hali hizi, basi ujue wewe kwamba una changamoto za psychology, unatakiwa ukutane na mtu ambaye akupe ushauri, mwalimu ambaye atakwambia kwamba dalili hizi uzijue, ili mradi ujue mpenzi wa kweli utampataje, na ufuatilie masomo yangu ili upate kupanua ubongo wako na kujua zaidi. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana. Hii ni Mengi Simulizi na mimi ni daktari wako wa mapenzi nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki. Karibu sana.